Nipo mtaa wa Yombo Dovya ambapo kumetokea tukio la kusikitisha sana. Mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Nico ni muuza duka, amekutwa ndani amejinyonga, amekutwa amepoteza maisha, na kitendo hiki kilifanyika leo ni kama siku ya tatu, na ndipo majirani walipoona mpaka leo kwa nini duka halijafunguliwa, wakajiuliza kitu gani kimempata Nico. Twende tukazungumze na mashuhuda ambao wamefika eneo hili hapa waweze kutuambia kisa na mkasa ni nini ambacho kimemkuta bwana Nico. Nimekutana na mjomba wa marehemu Nico ambao ndo alikuwa muuzaji wa duka. Habari za saizi?
Salama, habari ya uzima.
Salama, poleni sana.
Asante, tunashukuru.
Mara ya mwisho kuwasiliana na marehemu Nico ilikuwa ni lini?
Ilikuwa Jumamosi ya mchana. Jumamosi mchana ndo tuliwasiliana, na jioni aliwasiliana na rafiki zake, lakini kuanzia hapo sasa ndo simu yake ikawa haipatikani. Jumapili asubuhi duka hajafungua. Ndio leo asubuhi tunapigiwa simu tena kwamba dogo hajafungua duka, kuja kuchunguza chunguza ndo watu wanasikia harufu ndani, kuangalia ndo wanaona mwili umening'inia.
Na mara ya mwisho kuzungumza na Nico huenda alikuwa labda na changamoto zote ambazo zinamsumbua.
Kwanza dogo sio mwongeaji sana. Kwa hiyo ina maana matatizo yake mengi alikuwa anabaki nayo. Yaani alikuwa sio mtu wa kuongea. Kwa hiyo hata kama kulikuwa na shida anazijua yeye. Lakini sisi hakutupa tatizo lolote linalomsumbua. Labda katika kuhisi kwetu tu kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa wanamdai, inawezekana madeni, msongo wa mawazo, madeni, ni hisia hizo, lakini si kauli yake. Yeye mwenyewe ndo anayejua.
Hizi nimezipata asubuhi hii kutoka kwa baadhi ya mwananchi yangu, kwa mwenyekiti mwenzangu ambaye wa mtaa wa Dovya alinipigia simu Bwana Dennis Moyo na kuniambia, bwana, kama mtaani kwako kuna tukio limetokea la mwananchi wako mmoja kujinyonga. Ndo baadaye ndo asubuhi kama kwenye mida kama saa 5 hivi nikatoka nyumbani na kuja hapa na nakuta hilo tukio.
Habari nimeipata nilikuwa kwenye mazingira ya nyumbani. Imenigusa kidogo.
Huyu muuza duka unamjua?
Huyu muuza duka anajulikana kwa sababu anatuuzia mahitaji yetu ya nyumbani kwetu.
Mara ya mwisho kabla ya kupoteza maisha ulikuja dukani na ukaweza kuzungumza naye?
Mara ya mwisho nimekuja hapa nilikuwa ni Ijumaa. Nilinunua mahitaji nikarudi nyumbani. Kwa sikuweza kuzungumza naye kiurefu zaidi.
Na duka mpaka sasa hivi limefungwa kwa muda gani?
Duka kwa Ijumaa inavyosemekana kwamba Jumamosi haikufunguliwa na jana haikufunguliwa pia.
Toka Ijumaa wewe ufike hapa.
Kwa wanaoishi mazingira ya hapa karibu zaidi.
Na mliwezaje kujua kama labda yupo ndani na amepoteza maisha?
Kwa mimi kidogo niko hatua na maeneo haya, nimesikia tu hivyo kwamba hivyo hivyo, lakini sijajua kwamba ni nani amegundua.
Naitwa Sultani Saidi Matamosi.
Poleni sana na changamoto ambayo imetokea hapa.
Nashukuru katika hilo kweli tumepata msiba ni mkali kwetu na kisha bila matarajio.
Hizi habari ulizipata, nani alikuletea hizi taarifa?
Taarifa nimepata leo, inadaiwa kwamba Jumamosi alikuwepo mpaka saa 8:30 usiku akiwa hai, tena akiwa anakunywa. Baada ya hapo akafunga duka lake, hakupatikana tena. Taarifa akapatikana leo baada ya kupata kwamba duka lake hajafungua.
Na nani ambaye aliweza kugundua kwamba duka halijafunguliwa sasa ni kwenda kukua?
Baadhi ya wenyeji wanaishi hapa walisema mbona duka hili halifunguliwi kulikoni? Ndipo walipofuatilia, hatimaye ikapatikana. Sasa tuseme reha ile, sio harufu tuseme. Ikatoka watu kaanza kuchungulia, ndio ilipatikana hilo.
Na wewe umefanikiwa kuingia ndani, hali ambayo umemkuta nao umemkuta kwenye hali gani?
Mimi sijawahi kuingia ndani, niliishia tu hapa nje. Mimi ni mjumbe wa mtaa hapa, tunapakana hapa.
Mimi bwana sielewi lolote, ilikuwa sielewi, lakini leo bahati nzuri baadaye wakafika vijana na maaskari kuja kuniamsha nyumbani kwamba bwana, hapa pana matokeo mtaa wako, raia wako.
Na umefanikiwa kuingia ndani, hali ambayo umekuta kwenye hali gani?
Nimekuta yule kajinyonga, kajichukua kamba katundika juu ya kenchi, basi
Na ndo alikuwa mmiliki wa duka hili hapa.
alikuwa ndo mmiliki duka.
Alikuwa anafahamika kwa jina gani?
Jina lake lilikuwa sijalitamka sawa sawa, lakini mwana jina lake lilikuwa kwa sababu ni mwezi wa tatu toka awe hapa. Mwezi wa tatu alikuwa anafanya kazi huko. Sasa huu ndio mkataba kama alikuwa anautumikia. Ndio alikuwa anaanzia mkataba wake.
Na Ni hali ya majonzi, ni hali ya taharuki ambayo imetokea katika mtaa wa Msakala hapa, nyumba namba 49, nyumba aliyokuwa anafanya kazi mfanyabiashara aliyefahamika kwa jina la Nico, ambaye amekutwa amepoteza maisha, amejinyonga mwenyewe. Kama ulivyosikia wananchi wamezungumza, wameshtushwa sana na wamesikitishwa sana na kitendo ambacho kimetokea. Lakini pamoja, kama unavyoona, hivyo ndivyo gari la polisi limechukua mwili wa marehemu Nico na kwa ajili ya kupeleka mochari. Sasa tunasubiri tu ripoti, na kama tulivyomsikia mjumbe wa serikali za mtaa amesema Nico alikuwa ni mkazi wa hapa na amedumu hapa kwa muda wa miezi 3, na jeshi la polisi limeshachukua mwili wa Nico kwa ajili ya kupeleka mochari. Tunasubiri ripoti kutoka hospitalini na jeshi la polisi iweze kutuambia chanzo ni nini au tatizo ni nini. Nikiripoti kutoka hapa mtaa wa Msakala, ni mimi Salma Juma, Jehova Jire TV, meza ya habari.